Mtazamaji, leo hii tumetembea mahali fulani kuweza kumtafuta Manzi wa Mombasa kwa sababu inasemekana ama tumeona kwa mitandao pale, pia Kanyari ameweza kuongelea kwa sababu kuna video ambayo ilitrend pale, Manzi akisema ya kwamba ana aibu sana kuenda pale kwa Pastor Kanyari Church na ametoka pale. Tukasema tumtafute tuweze kuongea naye hapa hivi. Yuko nasi hapa hivi. Mambo vipi?
Salama, nashukuru.
Ukoaje?
Niko salama kabisa.
Unakaa uko na huzuni leo mwanangu.
Ni vile ambavyo na feel like I feel guilty of everything. Yeah, but I think this is the right thing for me to do, but in others people eyes, it's the wrong thing. Yeah.
Hebu tuambie, kwa sababu kwanza kabisa tuambie mbona ulitoka kwa kanisa pale?
Nilitoka kwa kanisa kwa sababu mimi am a lesbian. Napenda sana wasichana. I really love Kanyari so much, yes. But the problem is mi napenda ngono ya wasichana. So nikaona namkosa heshima, namwaibisha, comment section wamekuwa wakimtukana, sijui wanaita kanisa ya Kanyari, wanaita club. I've been going through all of those comments. But vile naona, I'm like, yo, hawafanyi poa, wanamtukana sana mdadi. Na dadi hana nguvu ya kutuambia tokeni enda, anana aizi. Cause yeye ameitwa kukomboa watu. Wenye dhambi kujeni nyinyi wote wenye dhambi nitawa, anawaombea nini nini wanabadilika. Ni for me, yes, kama saizi by the faith for now I feel happy, I feel free, like I feel oh, yo, I can go and drink alcohol, fuck with my girlfriend, have nini, you know, get like kuna that feeling, sijui kuna get watu wenye wanaelewa wanaelewa. Kuna that feeling ya na feel like yo, niko happy na naweza kulala na mdemu wangu anytime I want. Demu wangu nilikuwa nimemwacha by the way because of daddy. Nikamwambia manzi yangu ni aje, babe, wewe tafuta tu mtu mwingine, move on, mimi nimeachana na wewe. But my girlfriend, by the time nilimpigia nikamwambia, hey babe, kumbe babe wangu alikuwa bado ananipenda. Unaona, I was like, yo, I just go, sasa tupendane tu. Tupendane, tuache mambo mengi. Life is too short. Watu wamekufa, Chira alikufa akatuacha. Why should we, mbona tujinyime raha? And that was me.
Pastor Kanyari ameongea leo na umesikia, sijui kama umeona video, amesema ya kwamba yeye hana shida na hiyo, we rudi kwa kanisa, kwa sababu yeye anasema kanisa si ya watu wazuri, kanisa ni ya watenda dhambi, na analia kabisa, urudi kwa kanisa.
Yeah.
What's your take about that?
Okay, I am very grateful to Pastor Kanyari because hata before nitoke alikuwa bado ananiambia behind the tents. Unaget kuna ile behind the tents without cameras. I'm like, yo, ananiambia Manzi, don't worry about your agenda. If you love ladies, that's you and I am very grateful. Umeniambia ukweli, unaona? But wewe endelea na kanisa. I've been trying my best. Sijawahi kulala na dem kutoka naenda kwa hiyo kanisa ya daddy. Sijawahi hata jaribu, hata sijawahi, hata manzi yangu nilikuwa nimemtupanga nje nikamwambia babe, just we move on, endelea maisha yako.
Ulimdivorce
Nilimdivorce because of daddy. Kwa sababu ya nini? That man, people should take care of that man.
Pastor Kanyari?
Yeah, that man is always that person mwenyewe. In case you have a problem, anakupea shoulder to lean on. But hata sidhani kama shida zake kuna mtu ashaimsolvia. Not all about money, but kuna issue mtu anaweza kuwa nazo zake za kindani, akwambie ni aje, unipe shoulder ya kulean on me. Si ni kweli? But Pastor Kanyari hananga. Hajaipata mtu wa kulean on him like ile like Manzi, like I'm just giving an example. Si ni kweli? Manzi, I'm so stressed. This and this is bothering me, blah blah blah. Unaona? Ananga. Lakini sisi tuko pale za daddy sijalipa nyumba, daddy sija school fees, daddy mtoto wangu ni mgonjwa, daddy mimi niko na shida sijakula siku mbili, daddy mimi, unaona? Ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu. Kila mtu anaishi kumlilia. Na yeye shida zake, nani analilianga nani shida zake? Hakuna. People should take care of that man sana tena. Wamwangalie, wajue anataka kukula nini. Hata kama unajua anakulanga by the way. Pia anakula, keep him warm, at least akuwe sawa baridi, mna make sure ako warm. Kuna zile vitu ndogo ndogo lakini zina make sense. Keep him warm, make sure amekula on time, make sure kama kuna any disease anatumia dawa on time, una get? Kama kuna maybe homa, una get? Kuna zile tu mtu anauma na kichwa, akisikia kichwa tu mwambie baby, no, no, not baby, daddy, ndio dawa ya kichwa, paracetamol, na kunywa painkillers, una get? Yeah.
Right, labda kuna mtu akona swali.
Niko na swali hapa.
Yes.
Umeweza kuona Pastor Kanyari amesema anataka wewe urudi pale kanisa. Hakuna kosa iwezi samehewa. And so wewe unaamuaje, unarudi church?
Mimi kurudi church siwezi kudanganya. Mimi mwenyewe roho yangu, na roho yangu inajua natenda dhambi. Ni kweli.
Mimi nikikulana na msichana wangu, mimi natenda dhambi na demu yangu. Sasa sitaki kurudi kanisa nikiwa mtenda dhambi. Nataka nirudi nikiwa clear. Pastor, I love you so much. I respect you so much. But acha nikulane kidogo.
So ni kumaanisha utarudi in future pale.
Yeah, if I feel like yo, wasichana nimeachana nao ndarudi. But for now, napenda pasta sana.
Kwani nini ilitendeka hadi ukaona ukashindwa kabisa kuvumilia kabisa kukaa kwa kanisa? Na tuliona Manzi amechange kila pahali, ukaanza kuitwa mama kanisa by the way.
Sana.
Ukiona yule mwenzako anaitwa Marion, ukaanza kuitwa mama kanisa.
Kwanza nilikuwa navaa nguo refu. Marion Naipei. Hadi Marion nikamwambia, "Sweetie, tutafute nguo poa za kwenda church." Marion nowadays hata mkimwangalia anakuja akiwa dressing good. Si kweli?
Yes.
Marion Naipei anavaa vizuri, mimi nilikuwa navaa vizuri, nikamwambia we need to look representable kwa kanisa. So vile nilifika mahali ilikuwa on Saturday. I can't, siwezi kusahau hiyo siku. Ilikuwa on Saturday, nika feel like yo, I need my girlfriend by the way. Niko na nyege, acha niongee ukweli, si ndio? Nika feel like yeah, niko na nyege man.
Si unge
Nafaa kutafuta manzi yangu. Hapana, I can't approach anyone. Mimi sikwangi mtu.
approach tu pastor umwambie manze, si feel poa na feel.
Siwezi ambia, sasa nikiambia pastor niko na nyege, surely that is new disrespect.
Pastor Kanyari ni muunderstanding sana.
Understanding sana. And I know that, but
Ungemwambia kuna kitu inanisukuma nitende hii, kwa sababu si pastor una open up kwake.
okay, that day hakuwa kanisani, sawa? So mimi nilikuwa church peke yangu na wafuasi wengine, tulikuwa tu mashughuli zetu tunatengeneza kanisa. For the next Sunday, nani ni Karen Nyamu was to come, but haku show up though, sijui alipata emergency. So by the time nilikuwa sioni daddy, I was like, yo, I feel this, eh? I'm horny manze. Nataka pussy. Nataka manzi yangu man.
Sorry guys kucheka, mniruhusu samahani, lakini
Napenda manzi yangu. But mi napenda demu yangu daddy. Napenda demu yangu.
anakuita uende church.
So hiyo ndio ilikuwa the main reason.
Napenda demu yangu man.
Hiyo ndio ilikuwa the main reason.
I love my girlfriend so much.
So ulitoka kwa church, girlfriend, ulikuwa mmekosa kumuona kabisa.
I love my girlfriend so much. Love my girlfriend.
Oh.
Baby, I love you.
Okay. Oh, tufanye nini? Tukate ama tuendelee?
Tusikate tusikize pia huyo.
Kwa sawa? Okay. Yeah. So huyu ndo anafanya Manzi wa Mombasa.
Huyu ndio alifanya niache kanisa. Huyu hapa.
She's emotional.
Baby, I love you, girl. Love you so much, my love. Si niacha kwa sababu mimi nimeacha church juu yako. Unanipenda serious?
Ameacha church juu yake.
Nimeacha kanisa juu yako. Unaweza niambia nini? Niendelee na kanisa ama nikuache?
Ama nyinyi wote wawili muende church tu, museme sisi tumeshindwa, wacha tukae na Kanyari.
Daddy, daddy, make sure tushikanishe wedding, tupendane tu by the way. Aje, baby?
So ebu angalia kamera pale. Wapenzi watazamaji, hey, the show is getting hot, ama show ina get hot and hotter. So mi niko na swali manzi. We,
Kwa bibi wake ama kwa
mimi niko na guys, msijali wanahabari, tunakuanga sometime tuna oh, Fem. Nice one. Fem, niko na swali. Manzi wa Mombasa, Dadi akikubali aseme basi njooni nyinyi wawili kwa kanisa, nitawaombea kila kitu itakuwa hivi, mtafanyaje?
Akitukubali as a couple, tufanye hata harusi kubwa.
Tukae hivi, wanasema tukae, yes, hivyo hivyo.
Nyeda tutengishe.
Aha.
Okay, like baby, I love, okay? Bichumi. Okay, like if daddy atatu accept kwa kanisa yake, hakuna shida.
Kwenda nyinyi wawili.
Baby, will you? Hebu niambie ukweli, wewe kwa ongea baby.
Si hatuna shida. Unajua shida ni hiyo kanisa wanashinda wakisema sijui Manzi aliiba, sijui alikuwa na sijui anafanya nini nini. And ni vitu zenye si hatukuwa tunafanyanga. Tunaheshimu Kanyari. Hakuna vile we utaenda church ufanye hivi mbele ya Kanyari, unaona? Hiyo ni madhabahu na inatusaidia. So like hakuna vile Manzi ataniambia nikuje church alafu tukisa ama tufanye nini mbele ya madhabahu. Kuna heshima tunakuanga nao na Kanyari, sawa? Kanyari ametusaidia, ametulipia nyumba, ametulipia fee.
Si pia unaona?
Yeah.
Hata tunakula juu yake babe, hebu usisahau tunakulanga juu ya Kanyari.
Anatulisha. Like ni kitu hatuwezi fanya, tunamheshimu. So shida ilitokea juu vitu tu mingi, but iko tu sawa.
Hebu talk to Kanyari. Talk to Kanyari.
Sema.
Mimi kenye naweza ambia Kanyari ni pasta wangu pia, juu alikuwa na demu yangu. Though mimi sikuwa naenda church, but ni pasta wangu na namheshimu. Ni mtu mpoa. Kama si yeye bado pia mimi singesaidika, sawa?
Hii side ingine.
Ametusaidia sana na watoi, nyumba, vitu mingi, kazi ametufungulia, ametusaidia though. Hatuwezi sema ni mtu mbaya. Kila mtu ako na reason yake ya kuwa chacha, na kuna vile demu yangu atakataa kuwa na mtu wake. Huwezi elewa feelings za msee. Lazima
But I've been trying my best, by the way. Nimekuwa nikijaribu my best kuachana na manzi yangu, like ile za babe, I'm a Christian now. I need to change. I need to be this. But imenishinda. I was like, yo, I can't.
Asia.
Najitesa. But pastor, I feel bad, by the way. I love pastor so much.
Wow. So guys, hivyo ndivyo kuko. Kuna swali hapo nyuma?
Harusi.
Eh?
Harusi.
Ati harusi? Hey, hey.
Alikuwa amesema Kanyari awashikanishe.
Harusi itakuwa, bora our pastor akubali kutushikanisha.
akubali.
Labda muulize Kanyari.
Akubali this couple kwa sababu mapenzi imezidi.
Amtumie message Kanyari.
Mtumie message sasa hivi.
Send a message.
Hata.
Talk to Kanyari. Mwambie.
Mimi naweza ambia daddy. The only thing I can tell daddy, we love you so much. Personally, you can sema we because me I'm with my girlfriend. I love you so much. You have been that one person, my destiny helper, right? Mko destiny helper wangu, umenisaidia, like hakuna mtu hata angenisaidia kwa maisha yangu apart from you. Una get? The only thing I can say that I love you so much. You're the only person that ameshanisaidia hata kama familia yangu haikuwahi come through for me. But umekuwa hapo for me, una get? So then nasema Mwenyezi Mungu akubariki, akuongezee siku za kuishi, uendelee na hiyo roho ya kusaidia watu. Kanisani kukuja sijakataa, lakini kuliko tukuharibie jina, wacha dunia nzima ijue mimi na Fem tunapendana na mimi na Fem tuko ready for marriage. Unaona? We can marry each other, by the way. As long as tushikanishe. Kenya watu wanakataa ati lesbianism is a curse and nini, una get? But we need this to be happy. As long as I'm happy when I'm with her, why should I? Mbona si watu, people should understand me, people should understand our feelings too. Kuna transgender, kuna intersex, kuna gays, kuna lesbians, kuna watu wengi, sio babe? So watu watuelewe tu. Na watu kubali kama Manzi wa Mombasa na Fem, they love each other. They want to get married. Hawana kanisa ya ku get married to. And Kanyari, please, you're my pastor, my prophet. I beg you. Babe, acha nipigie magoti Kanyari. Hebu mniangalie tu napiga magoti daddy. I love you so much. Nakupenda sana daddy. But please, tafadhali tunaomba accept tufanye harusi kwa kanisa yako na ukuwe our pastor mwenye anatushikanisha kama couple. Mimi I'll never do anything bad to your church. Sijai kosea mtu kanisani kwako, sijai kufanyia anything. I've been that one girl. Hata watu wenye wako hapa wana view, wanajua mimi tukubalie tuoane. Tuoane tu tupendane. We love each other, daddy. I love you so much, babe. Mi napenda Fem. Mi napenda Fem sana. Na siwezi taka tukosane na yeye. Na siwezi taka kukosana na daddy juu pia nampenda. Daddy, kubali tu tushikanishe sisi kama couple ya lesbians. I know Kenya wamekataa rule ya Kenya ikubali, lakini for you, if you really love me, please accept this one for me. Just do this one favor for me.